Mocha kaka wa Tanzania, hivi tukabidhiwe bendera hii na barozi wa Tanzania, afu si tupigwe. Mmezusha maneno, lakini tulitulia kwanza kwa ajili, ngoja tufanye kazi ndio tuende na nyie mjini. Haya, Mandonga waambie chochote wa Tanzania.
E bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi kunifuatilia kwenye mitandao, sio bure, mlikuwa mna jambo lenu, kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu, lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania akiniambia, Mandonga umeshalala KO, hii hapa kwenye klipu. Nikaambia tulia, mambo mazuri yataki haraka, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
E bwana, hii ngumi inaitwa Sugunyo, wameelewa Wakenya.
Sugunyo.
Asante sana Mocha kaka wa TZ,
Yaani mwanzoni ndio tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote Tanzania.
taifa la Tanzania.
Bondia Karim Mandonga usiku wa Januari 14 alikuwepo nchini Kenya kuiwakilisha Tanzania kwenye ulingo wa masumbwi, ambapo bondia Karim Mandonga alipanda ulingoni na bondia raia wa Kenya Wanyonyi ambao walichuana vikali kwenye ulingo, na bondia Karim Mandonga akamaliza mchezo huo kwa kuibuka mshindi wa TKO la raundi ya 5. Bondia Karim Mandonga anamwangusha Wanyonyi kwa kumpiga ngumi Sugunyo, ngumi ambayo yeye mwenyewe alijitapa kwamba ngumi hiyo imetokea nchini Ukraine kwenye vita, ambapo bomu lilipolipuka lilitoka ngumi hiyo. Wengi walimuona Karim Mandonga kuwa kama comedian kwenye ngumi, lakini sasa anasema si comedian tena, bali ni mijeredi inatawala katika ulingo wa ngumi. Wengi walitamani kumwona Karim Mandonga akiwa jukwaani, hasa Wakenya katika pambano hilo, pambano ambalo lilihudhuriwa na watazamaji wengi, na wenyewe wamekiri kwamba katika historia ya masumbwi nchini Kenya, pambano hilo ndilo pambano la kwanza kuwa na watazamaji wengi zaidi. Karim Mandonga anakuwa ni miongoni mwa mabondia ambao wamechukua pointi kwa TKO katika mataifa mengine nje ya hapa Tanzania. Karim Mandonga anakuwa ni baadhi ya mabondia wachache ambao wamefanikiwa kutwanga mtu katika ulingo wa nje ya nchi kwa TKO. Imezoeleka kwamba mabondia wengi wanapokwenda nje ya nchi wanapigana, lakini ushindi unaamuliwa kwa pointi. Lakini usiku wa Januari 14, 2023, bondia Karim Mandonga anaiwakilisha Tanzania vizuri kwa kumpiga bondia wa Kenya kwa kumtwanga kisawasawa ngumi Sugunyo, ambapo yeye mwenyewe ameielezea ngumi hiyo kuwa imetokea kule nchini Ukraine. Kama utakumbuka, kabla ya pambano, Karim Mandonga alipozungumza na waandishi wa habari alijitapa kumpiga bondia huyo, na yeye mwenyewe katika lugha ya utani alisema badala ya Wanyonyi ataitwa Wanyanya. Na Mandonga mtukazi, Mandonga mtukazi akaifanya kazi yake ya ulingoni na kumkalisha bondia wa TKO. Chao.